Haya, inasema Mungu
Ndio,
amewaletea kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri, naye huyo Mungu ana nguvu.
naye ana nguvu,
Ingekuwa ni Waisraeli angesema nao wana nguvu, lakini ni naye ana nguvu.
nguvu kama nguvu za nyati.
Mpe Mungu ako na nguvu kama za nini? Barikiwa sana. Ako na nguvu kama za nini?
Habari ya leo bwana, hiyo maiki inakuchukia hivyo.
Sijui labda
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe
siku zote, Siku zote.
ya? Siku zote. Haya, hebu nikumbushe jina lako, ama kumbushe Waislamu na Wakristo jina lako.
Mimi jina langu naitwa Joel Mutura. Mutura.
Motora.
Ya.
Haya, Joel, mimi ni Muislamu, naingia msikiti wowote hapa katika mji wetu wa Isiolo.
Ya.
Wewe dini yako dini gani? Dini yako wewe ni Muislamu, ni Mkristo ama Baniani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, na sio kwa ubaya.
Hapana.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Maana najua Wakristo wako na kanisa nyingi, PAG, KAG, KDC, KBC, KTN. Sijui wewe ni wa kanisa gani? Kavoronokia, Maranatha. Bwana unacheka.
Mimi ni Mkristo.
Ama wewe ni ile ya kanisa ya Mackenzie?
Okay.
Wewe ni wa hiyo kanisa?
Hapana.
Na wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo tu play. Haya, karibu sana katika uwanja. Na leo nataka niweke kiwanja vizuri kabisa, maana kuna watu dhania pengine tumekuja kugombana ama kubishana.
Hapana.
Leo nataka niwahakikishie Waislamu na Wakristo, ukimwona Mkristo pale amekaa, sio mimi nimelazimisha, ni Qur'ani imelazimisha. Wala ukiona Muislamu amesimama hapa akimhubiria Mkristo, sio mimi nimefundisha, ni kitabu cha Biblia kimefundisha. Unanisikia vizuri Mrome?
Sawa.
Wewe niangalie tu. Wewe kwanza ndio nakutaka. Lakini kanze kabla sijamaliza, mwalimu, hebu chukua maiki tuone Wakristo ni kina nani na Waislamu ni kina nani kwa Wakristo. Mwalimu 5, Qur'ani 5:82.
Aya.
Qur'ani 5:82.
5:82 niko pale, inasema hivi,
Hawa Meru wetu sijui nani aliwapoteza.
hiwapo tu.
Sawa, twende kazi.
Aya, hakika utawakuta
Hakika Qur'ani inatuambia hakika utawakuta
walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, au ndio maadui wa Waislamu. Twende.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Tulia mwalimu. Waislamu mkono juu, usiweke mkono chini mpaka aya iishe. Utawaona walio karibu na urafiki kwa Waislamu ni wale,
wanaosema,
aya mkono chini Waislamu, ni wale wanaosema
sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Hebu Wakristo mkono juu. Kwa hivyo Muislamu na Mkristo wao ni marafiki. Mpe maiki. Joel huyu wa huku, mwalimu unacheka sana mpaka unasahau. Joel, kumbe Muislamu na Mkristo wao ni nani kwa nani? Kwa hivyo Joel, Mkristo na Muislamu wao ni kina nani?
Muislamu.
Ni marafiki. Usiende sokoni. Haya Joel, nisipoteze wakati. Joel, uko na swali la kutuuliza leo? Haya, wekelea swali lako nikukaribishie mwalimu.
Mimi swali langu ilikuwa ya jana ile mliniambia Musa alikuwa Muislamu na hakuwa Mkristo,
Wewe? Ehe. Naam. Musa alikuwa ni Muislamu wala hakuwa? Aya, asante. Ehe.
Na hakuwa hata na kanisa.
Hakuwa hata na kanisa.
Sawa.
Ehe.
Hiyo ndio swali langu.
Sasa unaulizaje? Swali lako ni lipi?
Sasa nataka mnionyeshe kwa Biblia Mjenge hoja, mniambie msomewe mahali kunaonekana Musa ni Muislamu.
Naam. Naam. Mahala kunaonekana Musa ni Muislamu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, sawa? Haya. Kwanza mwalimu nisomee Wakorintho wa kwanza 15:34. 15:34.
Na 4 Inasema hivi: tumieni akili kama ipasavyo.
34. Ehe. Tumieni akili kama ipasavyo. Mpatie ndugu yangu Joel. Biblia inatuambia tutumie akili kama ipasavyo nini?
Pasavyo.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafanya tutumie kitu inaitwa akili, sawa?
Sawa.
Nataka tutumie akili mimi na wewe. Leo ukiona mtu anapiga magoti namna hii, anaomba, huyo ni wa dini gani? Ni Mkristo ama ni Muislamu? Ukimwona mtu ako katika ibada ama anamuomba Mungu, ameweka magoti chini namna hii, anamuomba Mungu akiwa amepiga magoti, huyo anakuwa dini gani? Maiki imekatika.
Sijui.
Hii maiki sijui kwa nini hataki kutumia huyu bwana.
Hebu mshikie. Eweka maiki hivi. Huyo anakuwa dini gani? Hebu mshikie maiki waziri, mshikie maiki aongee.
Nakuuliza swali moja tu kidogo.
Hebu kwanza nijibu.
Nakuuliza wewe, kuna siku moja umekuwa Mkristo, umeenda kanisani ili uone watu wenye wanaomba,
Aya, mimi sijaenda, lakini ndugu yangu hapo ameenda. Hebu tumuulize maana yeye ameenda. Waziri, si umeenda kanisani?
Huyu bwana anakataa tu, mimi ninavyomuona, mimi nilikuwa nikiomba vile pia.
Ulikuwa ukiombaje? Mwalimu niangalie mimi.
Hivyo hivyo ulivyokuwa umefanya.
Kwa hivyo Wakristo wanafanya nini mwalimu?
Hivyo kupiga magoti mkono.
Wanapiga magoti. Aya, mpe Joel mic. Joel, mpe Joel mic. Joel, hebu twende pamoja.
alafu
Kumbe Wakristo wakiomba Mungu wanafanya nini?
kisa kidogo
Aya, nasikiza.
Zaburi 95 verse 6 kulingana vile inaonekana, wacha tusomewe tusikie.
Kabla tujasomewa, umeniuliza swali. Umeniuliza kwa mujibu wa kitabu cha Biblia nikuoneshe wapi Musa ni dini gani? Aya, kwanza nikuoneshe ni dini gani, alafu twende kwa aya yako. Tukisoma aya yako saa hii lazima patajitokeza maswali mengine. Aya yako tutasoma, lakini kwa mujibu nimekwambia Biblia inatuambia tutumie akili kama ipasavyo.
Sawa.
Nikakuonesha mfano, kuna watu wakifanya ibada zao huwa wanaweka magoti yao chini, wanafunga macho, wanamuomba Mungu. Nikakuuliza hao kawaida sio Waislamu, wanaofanya hivyo ni Wakristo. Ni kweli ama ni urongo? Joel,
Naam.
ni kweli Wakristo wanapiga magoti wakimwomba Mungu ama ni uongo?
Wanapiga magoti
Aya, tulia mwalimu, tulia Joel. Kwa hivyo Wakristo wakimwomba Mungu wanapiga magoti.
na
Huyu ndugu yangu Muislamu, hebu atuoneshe wakiomba kule msikitini huwa wanafanya kitendo gani?
wacha haraka, wacha haraka.
Haya, twende na kusikiza.
Sikiza. Kulingana na hiyo fungu nasemea, ikisomwa utajua, kwa sababu wewe nakwambia mimi ni Mkristo.
Sasa unajua Joel, tukienda hivyo tutapotezana. Si umeniuliza swali?
Kidogo ngojea.
Angoja Joel, tukienda hivyo tutapotezana Joel. Umeniuliza swali, wacha nikujibu swali. Sawa?
Sawa.
Na ndio niko kukujibu swali. Nataka nikuoneshe Musa kwa mujibu wa kitabu cha Biblia alikuwa ni Muislamu. Kuwa mpole, mreme. Embi mbona umekuwa mbio mbio hivyo?
Amekubali. Amekubali, anasema twende.
Aya, twende.
Huyu mtu mzuri.
Sasa aya, sawa mwalimu. Sasa Joel,
Alafu akisilimu huyu shekhe, walai tumpata mtu wa maana sana.
aya, mpe Joel mic. Joel, sasa nataka nikuoneshe kitu alafu tuingie kwa maandiko.
Naam.
Maana hata sijatoa andiko langu la Musa.
Sawa.
Nataka huyu ndugu yangu akuoneshe ibada ya msikitini. Mwalimu wangu, nataka usujudu kama vile tunasujudu msikitini. Hebu sujudu. Unaona? Hiyo ndio ibada ambayo Waislamu wanafanya kule msikitini. Umeona? Tuko pamoja?
Kabisa.
Haya, sawa ustadhi, simama. Tumwangalie. Kwa hivyo ukiona mtu amesujudu namna hiyo, anamuomba Mungu akiwa anasujudu, huyo anakuwa dini gani? Nani? Mwalimu mshikie maiki kwa sababu inamkataa.
Kwa nini?
Nakwambiaje? Ukiona mtu anasujudu, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu.
Mtu akipiga magoti anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Sasa tuingie kwa Musa. Je, Musa ibada yako ilikuwa namna gani? Mwalimu, nisomee kitabu cha Mwanzo 17. Naam, 30:17. Kutoka.
Kutoka.
Ama Kutoka, Kutoka ngapi? 34:8.
Aya.
34:8.
Inasema hivi 34:8.
34:8 Musa kwa Biblia.
Musa.
Joel, twende pamoja kwa hiyo andiko, huwezi kuserve two masters kwa dakika moja. Twende mwalimu.
Musa akafanya karaka.
Hebu tufanye karaka. Musa akafanya karaka. Hebu mpe maiki ama mshikie maiki kwa sababu inamkataa akiishika. Joel, Biblia imesema Musa akafanya karaka.
Sema.
Unajua nini maana ya karaka?
Hapana.
Very good. Na unasoma Biblia. Umesoma Biblia miaka mingapi? Biblia umesoma miaka mingapi? Mingi, mingi sana, si ndio?
Mingi mingi.
Lakini kuna kitu Biblia inasema Musa akafanya karaka. Haujui karaka ni nini? Sawa, karaka inasemekana kurukuu. Shekhe burukuu, Musa akafanya rukuu. Joel, tunasoma kitabu gani?
Sema.
Joel, tunasoma kitabu gani?
Sema, sema. Kutoka
Kutoka. Ni kitabu cha Kutoka kiko kwa Qur'ani ama kwa Biblia?
kwa Biblia.
Kumbe Musa katika kumwomba Mungu akafanya kitu kinaitwaje? Karaka. Na ndio hiyo kurukuu, sawa? Kule msikitini Waislamu wakimwabudu Mungu wanafanya kitendo cha kurukuu ama wanafanya karaka. Tuko pamoja Joel?
Nasikia.
Kumbe Musa anaabudu kama kina nani? Joel, huko ama umekatika?
Hapana.
Kwa hivyo Joel, Musa na wewe tulia. Ushindwe katika jina langu Riversaika. Joel, kumbe Musa akimwomba Mungu anafanya nini?
Sema.
Kitendo kinaitwa kurukuu. Endelea na andiko mwalimu.
Aya, inaendelea kusema Musa akafanya karaka,
Ehe. Akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake.
Joel, tuangalie hapa, angalia hapa, achana na Biblia kwanza. Hiyo Biblia mwalimu anasoma ni kama hiyo hiyo ambayo unaisoma, tusipoteze wakati. Joel, Musa alipofanya karaka, vile vile tunaambiwa Musa, endelea.
Akainamisha kichwa chake
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi
hata nchi, akasujudu.
akasujudu. Mpe maiki. Joel, Waislamu wakienda msikitini wanafanya kitendo kinaitwa kusujudu.
Naam.
Umeona?
Sawa.
Sawa sawa.
Ya.
Huyo ni Musa katika Biblia anafanya kama kina nani?
Kama Waislamu.
Zungumza na sauti bwana, ikifika hapo ni kama hujakula lunch.
Hapana.
Naam. Kwa hivyo Musa anafanya ibada kama kina nani?
Uislamu.
Kwa hivyo kwa Biblia ibada ya Musa ni ya kina nani?
Uislamu.
Kwa hivyo Musa kwa Biblia dini gani?
Uislamu.
Ah, tosha, nimekujibu. Uliza swali lingine.
Sasa sikiza mwalimu.
Nakusikiza.
Wacha nisomewe 7:38 Matendo.
28
7:38.
7:38 Matendo. Lo. Haya, twende. Wewe kijana, kuna nini hapo? Wewe mwenye kuchukua maiki, Ustaz Waziri.
Anamsomea mwenzake.
Waziri, hiyo ilitokea wapi?
Waziri hapo maiki ufali kupatia mtu. Yaani leo umenitatiza kichwa mpaka nimechanganyikiwa.
Huyu bwana anataka kumsomea, ataki, anampa huyu mwenzake.
Hapo sisi ndio kusema mpatie wewe, msomee aya. Kwani wewe uko na macho ambao hauoni yako na nini ile?
Kwani Biblia yako iamini bwana?
Aya, msomee waziri, tusipoteze wakati.
Aya, Matendo ngapi?
7:38.
7:38. Aya, 7:37.
7:38.
Aya, huyu mwingine anasema 38. Aya, 38 inasema hivi.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika
Ehe. Pamoja na yule malaika
aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Ehe. Aya, mpe.
Hata ukianzia hapa sasa, Musa alikuwa na kanisa jangwani na ulikuwa unasema Musa hakuwa na kanisa.
Fit. Ehe. Ehe. Aya, asante.
Sasa hiyo ni nini nasema na ni Biblia?
Hiyo ni nini nasema na ni Biblia. Wewe unajua Kiswahili vizuri?
Mimi naelewa.
Unaelewa sawa? Nataka tuwe pamoja.
Sawa.
Tunaambiwa Musa alikuwa na kanisa jangwani. Mpe maiki mwalimu. Musa alikuwa na kanisa wapi?
Hapana.
Hauelewi. Tunaambiwa Musa alikuwa na kanisa. Wewe kanisa unajua ni nini?
Kusanyiko.
Kusanyiko. Very good. Kwa hivyo tunaambiwa kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Musa alikuwa na kusanyiko jangwani, sawa?
Sawa.
Mimi hapa leo Isiolo niko na kanisa kiwanjani, sawa?
Sawa.
Nikisema niko na kanisa kiwanjani, ninamaanisha niko na kusanyiko wapi?
Jangwani.
Kiwanjani, sawa?
Sawa.
Hii kusanyiko lote linaingiaga msikitini, sawa? Tunaelewana? Ama mwalimu, chukua Biblia ya Kiafrika kwa neno kanisa ili tumueleweshe vizuri. Neno kanisa zuri, kanisa ni kusanyiko. Kwa hivyo Musa alikuwa na kusanyiko kule jangwani. Vile vile leo tumetoka msikitini tukiwa kusanyiko. Kwa hivyo watu wakitoka msikitini wakiwa kusanyiko, hilo ni kanisa na ni Waislamu hao. Twende mwalimu, nini maana ya kanisa?
Hii hapa inasema
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Maana ya neno kanisa.
Maana ya neno kanisa.
Haya. Maana hii mic na nini? Shindwe.
Hebu angalia betri kweli imeisha.
Haya, inasema maana ya neno kanisa
Ehe. Maana ya neno kanisa kwa Kiyunani eklesia, yani mkutano.
Kiyunani eklesia ni mkutano.
Mpe maiki. Joel, mshikie maiki maana inamkataa.
Sawa.
Haya, mshikie tu. Ehe.
Ninayo.
Joel.
Kwanza hebu tuone kama mwanafunzi anafahamu kitu.
Joel.
Malizia andiko.
Haya, malizia tu.
Haya, inazidi na kusema katika Agano la Kale mara nyingi kanisa ni jumuiya ya wateule.
Ehe. Ehe. Haya, mpe.
Sawa.
Sawa ndugu yangu, kumbe kanisa ni Kiswahili, Kiyunani maana yake ni eklesia, ama tafsiri yake ama maelezo yake ni mkutano.
Naam.
Tumeelewana?
Sawa.
Kwa hiyo ukiona mkutano kwa Kiswahili tunasema ni nini? Ati kanisa.
Kanisa.
Sawa?
Sawa.
Hivi sasa tuko na mkutano, kwa hivyo hii ni nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Kwa hivyo ukiona watu wengi wamekusanyika, hao tunajua ni nini? Tumeelewana. Musa alikuwa ni Muislamu?
Hapana.
Ati hapana.
Hapana.
Sasa wewe si ni Mkristo?
Mimi
Nitolee aya moja, Yesu Musa alikuwa ni Mkristo, unibatize. Hebu mpe rafiki naye tumuulize, aulize swali moja.
ndio.
Joel, mpatie huyu. Ndugu, habari gani?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani Morome?
Benjamin Mutethia.
Benjamin Motethia Muga.
Kwega.
Muga Kaire.
Kwega muno.
Imbe kuga Morome?
Nilikuwa na swali.
Uliza swali.
Uliza swali. Na nilikuwa naomba ikiwezekana mnatupea kama ni dakika 10 tunajitetea, alafu na nyinyi mnakuja mnatukosoa.
Aya ndugu yangu, kwa leo saa hii ni saa ngapi? Ngoja tuone. Saa hii haiwezekani, ni saa 11:30, haiwezekani. Wewe uliza swali tukujibu. Kija kesho mapema tunakupatia hizo dakika, wasemaje?
Sawa, tutakuja kesho utupatie hizo dakika.
Hakuna shida.
Sasa mimi niko na swali.
Aya, uliza.
Nauliza swali. Umesema kwamba Daudi alikuwa Muislamu.
Ehe.
Na ukasema Wakristo wakiomba wanapiga magoti.
Sio mimi, ndio hivyo iko.
Ndio hivyo iko hivyo.
Kwani Wakristo wapige magoti wakiomba?
Tunapiga lakini
Hebu tulia kwanza Morome. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Unapigaga magoti kanisani ukiomba?
Kabisa.
Ah, basi tulia, endelea.
Na tulifundisha kwa Yesu.
Mlijifundisha kwa Yesu. Ehe.
Sasa niko na swali.
Uliza.
Umesema kwamba Daudi alikuwa
Daudi alikuwa Muislamu. Kuna kapepo ka Kikristo hapo kanasumbua.
Umesema kwamba Daudi alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Nyinyi Waislamu mnakubali kwamba Mungu ana mwana?
Sisi Waislamu tunakubali Mungu ana mwana. Wewe Mkristo unakubali Mungu ako na nini?
Ako na mwana. Sasa ni swali nataka.
Tulia, umeuliza swali. Si wewe ni Mkristo?
Ndio.
Unakubali Mungu ako na nini?
Mwana.
Umeniuliza mimi Muislamu, kama Waislamu tunakubali Mungu ako na nini?
Mwana.
Haya, tulia tu hapo pole pole. Sawa?
Ndio.
Mwalimu, Marko 3:11.
Kitabu ni cha Marko 3:11. Inasema hivi.
Inasemaje?
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu
walianguka mbele zake wakalia wakisema,
walianguka mbele ya Yesu wakalia wakisema, wewe
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
ndiye mwana wa Mungu, mpe. Si wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Sasa ndio nilikuwa
Tulia na kujibu swali, kuwa mpole.
unajua hebu nipe uhuru.
Nimetoa Morome.
Nipe uhuru, unajua usinidhalilishe.
Asikudhalilishi, ngoja.
Ungeniambia ndio niulize swali alafu unijibu. Sijauliza swali.
Ndio na kujibu swali. Umeniuliza nyinyi Waislamu mnaamini Yesu, mnaamini Mungu ako na mwana? Ndio nakujibu. Sawa, sijui kwa nini unakimbia.
Sawa.
Morome, nimesoma andiko.
Naam.
Sawa sawa. Pepo wachafu kila alipomuona Yesu alimuita mwana wa nani?
Walikuwa wanataka kumdhihirisha yeye ni mwana wa Mungu, akawakataza.
Tulia kwanza. Pepo wachafu walipomuona Yesu walimuita mwana wa nani?
Walikuwa wanasema ni mwana wa Mungu.
Na wewe Mkristo unasema Yesu ni mwana wa nani?
Ninasema hivyo.
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Very good. Pepo mchafu ni mzuri ama ni mbaya?
Lakini ndio ni mbaya.
Nijibu kwanza. Ni mbaya, si ndio?
Ndio.
Na pepo mchafu alivyo mbaya amekufundisha wewe Mkristo kumwita Yesu mwana wa nani? Upo.
Sawa, kulingana na wewe ndivyo amenifundisha.
Aya, mpatie mwalimu maiki.
Naona
Aya
haya, nilikuwa na swali yangu.
Ulize hiyo swali yako.
Umeniambia kwamba nyinyi hamkubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Hamkubali kwamba Mungu ana mwana.
Naam.
Na ukasema Daudi alikuwa Muislamu.
Sasa uliza swali moja.
Haya, 29:1 Zaburi.
Haya, Ustadh Yusuf.
29:1 Zaburi
Aya, soma.
21 29:1. Safi, inasema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Ndio. Ndio.
Niendelee.
Ati nasema nini?
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Kwa hivyo tunapata Daudi anasema mpeni Bwana enyi wana wa nani?
Nani anasema hivyo?
Ni Daudi anasema mpeni Bwana enyi wana wa nani?
8:8 Yeremia.
Na
Tulia. Just relax. Sit down, sit back and relax. Haya, 8:8 kitabu cha Yeremia inasema
Ndio. Anaandika vile alikufa na akafanywa nini? Wewe kijana, Musa amekufa. Anaandika vile alikufa alafu akafanywa nini?
lakini Musa hakuwa.
Sio lakini unaweza andika kitabu ukiwa umekufa.
Kwa hivyo hamuamini.
Mimi nimetaka kukuonesha, wewe ulisema imefanywa, sio kwamba ati iko na virus. Mimi nikataa kukudhihirishia ni virus tupu. Unaniuliza kwa hivyo siamini, mpe hiyo maiki. Qur'ani 5:45.
Qur'ani 5:45 safi kabisa.
Ndio.
Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
45 hii hapa mwalimu wangu inasema, na humo katika Torati tuliwaandikia ya kwamba 45 nisome 48.
Inasema nini? Uko tano.
Inasema, Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
ama mpe. Qur'ani inatueleza kuna vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani ambayo ni Taurati, Injili na Zaburi. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Allah akasema ametuteremshia Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki, ihukumu hizo vitabu vilivyo nini tangulia, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa ama haya ndiyo yaliyofanya nini.
Salimika.
Ina maana katika Taurati kuna mambo yameharibika na kuna mambo yamefanya nini.
Nimesalimika.
22 23 hesabu imeingia.
Alafu unipe ruhusa,
Wacha virus na imeanza kutoka wewe.
usininyime, unipe uhuru.
Virus imeanza kutoka 22 23.
22 23.
Ndio.
22 23 ninayo.
Nilienda nilikula nikashiba, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amlishe aliyenilisha, amjalie janna.
Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Nimekula nimeshiba, nimeenda kujiwekelea shekhe, nimeshtukia ndio huo wakati ushaisha. Nimelala flat.
Masha Allah.
Sijaona usingizi kama hiyo. Japokuwa pia Ibilisi alikuwa hataki nikuje muhadhara, ashindwe. Tusemeni ashindwe.
Ashindwe na alegee.
Teremka chini.
22 23.
Ndio.
Hesabu inasema na yule punda akamuona malaika.
23 22.
23 22. Safi kabisa ninayo.
Huyu apewe kiti. Apewe kiti. Kijana amekalia kiti, apeane kiti.
Kiti.
Kama kuna kijana amekalia kiti, apeane kiti.
Ndio hii analetewa VIP kwanza.
Very special. Betpinyo Martini.
Haya. Inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Mbona hilo andiko linitoke?
Hesabu 23 22.
Ndio.
Mungu amewaleta kutoka Misri.
Wewe ndio uko na virus. Na nimeona juu umevaa hiyo shati ya hao watu. Tengwa chini.
Inasema nilikuwa naangalia John Cena, you can't see me.
Ndio.
Inasema Mungu amewaleta kutoka Misri,
Ndio. Mungu amewaleta kutoka Misri.
naye ana nguvu kama
Za nini? Za nini?
nguvu za nyati.
Mpe. Mungu ako na nguvu kama za nini?
Usisome Biblia kimsikiti.
Hiyo andiko imesema.
Sikia. Hiyo hautanilea.
Wewe unaanza kupata nini ndio inakatakata. Twende pole pole.
Sikia. Israeli.
Wacha pressure.
Sawa.
Ubaya wenu mnaongea na fujo mpaka maiki na wakataa.
Israeli ndio walikuwa wanaambiwa wako na nguvu kama sanyati, sio Mungu.
Rudia tena. Rudia tena. Msomaji, inaonekana Kiswahili haujui.
Ndio. Nimsomee na Kimeru.
Anasema hapo ati Israeli ndio wanaambiwa wako na nguvu kama za nyati.
Sio Israeli bana.
Rudia tena.
Tena narudia. Inasema, hebu sikiliza usiseme tena ni Waisraeli.
Ndio.
Haya, inasema Mungu amewaletea kutoka Misri,
Ndio. Ndio. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye huyo Mungu ana nguvu.
naye ana nguvu. Ana nguvu.
Ingekuwa ni Waisraeli angesema nao wana nguvu, lakini ni naye ana nguvu.
Nguvu kama nguvu za nyati.
Mpe. Mungu ako na nguvu kama za nini? Barikiwa sana. Ako na nguvu kama za nini?
Ukienda kwa Zaburi, Daudi anasema kwamba
Patia huyo wa mwisho. Wewe kidogo wewe ni virus. Patiana huko. Alafu huyu anaitisha debate. Na juu anaitisha debate, ameangalia mihadhara ya kila Dasha. Mimi ndio mwalimu wa Dasha. Alafu sasa nijadiliane na huyu. Sio ni wastage of time. Huyu tuweke naye debate huyu. Huyu hatuwezi. Debate mimi niletee Dasha, niletee sijui Onyango, niletee walimu wakubwa wakubwa wa Kikristo ambao wanajielewa. Wewe 20 minutes utasimama kiwanjani Isiolo unasema nini? Ikiwa mpaka maandiko yanakushinda kuweka sawa. Unasema Waisraeli ndio walikuwa na nguvu kama za nyati. Ni Mwisraeli yupi alikuwa na nguvu kama za nyati?
Yupi huyo? Unaleta vioja na karaha. Kijana unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Thuranira.
Thuranira.